Lakini bado yeye na mbuzi. Ongeza vigelegele kwa Yesu aliye hai hai. Wapi miruzi kwa Yesu aliye hai? Haleluya!
Amina, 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 amina.
Nyosha mkono wako mmoja juu namna hii. Sema, E Yesu, E Yesu, natubu kwa yale yote niliyoyafanya kinyume na utukufu wako. Asante Yesu, kwa maana mimi umenichagua kuwa mahali hapa, wala sio kwa matendo mema, bali ni kwa neema yako. Ndio maana mke wangu yuko salama, mume wangu yuko salama, watoto wangu wako salama. E Yesu, niomba asubuhi ya leo usinipite. Pigie Yesu makofi na vigelegele. Haleluya, haleluya. Kaa na uwepo wa Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Mimi nisaidie kuitikia amen tu. Bwana Yesu asifiwe.
Sisi nakwambia habari, nimekwambia Bwana Yesu afanye nini? Unataka utikie nini? Sijakwambia habari, nimekwambia Bwana Yesu asifiwe.
Mwambie mwenzako wewe ni wakili. Mwambie tena wewe ni wakili wa siri za mbinguni. Ndio maana uko mahali hapa.
Wengi wanafahamu uwakili kama watu wa serikali. Wengi, lakini mimi nazungumzia uwakili kwa habari ya ulimwengu wa roho, uwakili ambao Yesu ameuachilia kwetu. Sizungumzie habari ya uwakili wa mahakamani. Amen. Sizungumzie uwakili wa mahakamani au ulimwengu wa mwili, nazungumzia uwakili katika ulimwengu wa roho. Yesu ameagiza nini? Mungu ameagiza nini? Mimi na wewe ni wakili wa Mungu wa siri za nini? Za mbinguni.
Sasa kuna wengine hizo na wakili Mungu aliowapa hawafanyi. Wakorintho wa kwanza 4 mstari mmoja wa kwanza usome hapo.
Mtu na atuhesabu hivi kuwa tu watumishi wa Kristo na mawakili wa siri za Mungu.
Mwingine zakawa amekaa hapo afu Biblia hana. Wangapi tuna Biblia? Biblia ziko wapi juu namna hii? Yesu na mali, afu ni askari wa Yesu, afu unajifanya wewe eti ni wakili wa Yesu. Wewe wakili gani? Hata silaha kuna Biblia hauna. Haleluya. Ukanue Biblia. Bwana Yesu asifiwe. Ukanue Biblia. Wengine mnatumia simu hapo. Simu ni mpango wa adui kabisa uliokamilika. Unanielewa? Wengine mnatumia simu, Biblia kwenye simu. Siku moja nenda sehemu fulani nikafundisha somo, nikamwambia mtu asome mstari fulani kuna Biblia, akatumia simu. Anachosoma kingine kuna Biblia kingine. Maana yake nini? Biblia, adui anatumia Biblia kwenye simu, maana yake viwanda vyote vitafungwa kwa Biblia. Afu baada hakuna simu zinafuta Biblia zote, neno utapata wapi? Bwana Yesu asifiwe. Yaani wewe unaona ni yaani kwa ulimwengu wa mwili kizuri, lakini ulimwengu wa roho ni hatari, adui anasakata. Maana yake viwanda vitafungwa vya Biblia. Biblia tunatumia simu. Baada ya hapo viwanda vinafungwa, wenyewe wanakuja wakuu wa dunia, wanafuta Biblia kwenye simu. Utapata wapi neno? Lakini ulimwengu wa mwili unatembea nayo, tembea nayo hivyo hivyo. Wewe ni wakili wa Mungu wa siri za mbinguni. Mimi na wewe ni wakili wa Mungu. Maana wakili ni kusimama kwa ajili ya mtu mwingine. Kuna siri Mungu ambazo ameziachilia kwetu sisi kama wakili. Mungu Baba yuko mbinguni, yeye anafanya mawasiliano na mimi kama wakili wa duniani. Mimi niko hapa ni wakili wa siri za mbinguni. Pastor Mario pale yuko mbele ni wakili wa siri za nini? Za mbinguni. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo wewe na mimi ni wakili. Kwa kila mmoja yuko kwenye nafasi yake. Unatumika vipi kwa nafasi gani? Bwana Yesu asifiwe. Unawakilisha nini Makabe? Unawakilisha nini Makabe? Maana nini? Kuna sehemu, kuna ruzi nyinyi hamkukaa kwenye nafasi zenu kama wakili. Haleluya. Hakukaa kwenye nafasi zenu kama wakili, kwamba watumishi wawe na nyumba. Maana kazi ya Pastor Malo pale ni kukuombea wewe. Umekuja umepigwa ngumi na mume wako, anakuombea yeye. Umepigwa ngumi na mke wako, wewe unakuombea. Unakuja mtoto wako amefeli shule, yeye. Kwa hiyo anytime. Ndio maana nini watumishi wengi wana vita juu ya watoto wao. Watu wengi wachungaji hawajatulia nini? Wako busy kuombea nyie, afu nyie mko busy kuwatunza. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Wangapi tunaelewana? Mungu Ndiye mmiliki wa kila kitu. Nyumba unaomiliki, viwanja unavyomiliki, watoto unaomiliki, mke mzuri unaomiliki, mume mzuri unaomiliki, utajiri uliokuwa nao, vyote viko chini ya Mungu, maana yeye ndio mmiliki wa hivyo vyote. Haleluya. Yaani wewe ukijiona mzuri sana, unaomba namba 8 nyumba 10, huo uzuri ni Mungu ndio mmiliki wa huo uzuri. Anza kufyatua sekunde kwa namba 30. Haleluya. 6 paki. Yaani hiyo paki itakuwa paki za magari ukimzingua Mungu. Haleluya. Vitu vyote ni miliki ni Mungu mwenyewe chini ya jua. Naomba usome Zaburi hiyo. 1.
Vyote vijazavyo ni mali ya Bwana, dunia na vyote vikaao ndani yake.
Umesikia neno hilo? Nchi na vyote vijazavyo, huu ulimwengu, mke mzuri, kazi nzuri, fedha ulizo nazo, mshahara mzuri, gari nzuri, zote ziko chini ya nani? Ya Mungu. Ndo amekupa, amewakilisha kwako uvitawale wewe. Haleluya. Mungu ameachilia hivyo vitu kwako kwa nafasi ya uwakili. Nimekwambia mimi ni wakili na siri za mbinguni, natoa siri za mbinguni. Je, wewe unatumika vipi madhabahuni kwako? Wewe kama Mkristo wa St. Mika, sio hivyo eh? Unatumika vipi? Wakili anasimama kwa ajili ya mtu mwingine. Maana yake ndugu hapa, wewe wakili wako unasimama kwa ajili ya madhabahu. Haleluya. Unatumika vipi? Uwakili wako ni nini kanisani? Kwa lugha nyingine, umeweka alama gani kanisani? Mungu alikukabidhi mali yake ili uitunze kwa utukufu wake. Narudia tena, Mungu alikupa mali yake ili uitunze kwa utukufu wake. Mwanzo 1:28-29. Mungu aliachilia kitu juu ya maisha yako. Iko kitu alichoachilia Mungu kwako ni cha Mungu. Amekupa ili ukitunze. Ukisoma sehemu nyingine Biblia inasema gani? Kuna watu ambao walipewa talanta. Baada ya kupewa talanta, mwingine hakuizalisha. Mungu anapoachilia kitu kwako, mali kwako, maana yake unatakiwa kufanya nini? Uiongeze, uikuze. Sio kila siku unauza mchicha tu miaka yote. Haleluya. Kwenye mchicha uwe na genge. Mwisho wa siku uwe na supermarket. Huyo ndio Mungu tunamwabudu. Bwana Yesu asifiwe. Ni kwa nini watu hawaendi huko? Kivumbi kimoja tu unapewa alafu hutaki kutoa. Hapo ndo pegumu sana. Ukiweza kushinda hiyo sehemu, wewe tajiri bilionea duniani. Bwana Yesu asifiwe. Na shetani amekamatia hapo hapo. Mungu ametoa, yeye hataki kutoa. Huyu mtoto wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Mungu akakupa utawala. Nasemaje? Mjaribuni kwa matoleo. Kama sitafanya nini? Sitafungua madirisha ya wapi? Huku mwanzo kasema kwanza nijaribuni kwa matoleo. Mbele nasema hivi, muone kama sitafanya nini? Sitafungua madirisha ya wapi? Kwa hiyo kuna kazi ya kufanya hapa nyuma, ndio fanya nini? Madirisha yafunguliwe. Usipofanya hapa, maana yake madirisha huko yafunguliwe. Soma maandiko vizuri. Jaribuni kwa matoleo, muone kama sitafungua madirisha ya mbinguni. Kwani isianze kwamba nitafungua madirisha ya mbinguni, jaribuni kwa matoleo. Kwa nini jaribuni kwa matoleo, muone kama sitafungua madirisha? Maana kuna kazi ya kufanya, na kazi nyingine sio nyingine, ni kutoa madhabahuni kilicho sahihi. Ndio madirisha Mungu ayafungue juu ya maisha yako. Siri ya utajiri ni kutoa. Ndio maana wazee upande wa pili wanaenda kwa kuzimu, wanafanikiwa kwa sababu ni uaminifu kutimiza yote walioambiwa na shetani. Unanisikia vizuri? Upande wa pili wanafanikiwa, akaambiwa muoe baba yako atamuua. Akaambiwa mwezi ukiisha toa sadaka ya damu, atatoa. Wakristo leo hii nyepesi tu, timiza yote. Fungu la 10, toa uwakili wako. Nimeshangaa nimesikia hapa kwamba eti kuna bahasha hapa, hawana bahasha. Haleluya. Namba 2, uwakili wa fedha. Hapo ndo kivumbi. Mwambie mwenzako uwakili wa fedha. Mkazie jicho, mwambie wakili wa fedha. Mwambie ufanikiwe kwa sababu utoi. Haleluya. Wewe mwambie tu mara ya mwisho, mkazie jicho, ufanikiwe kwa sababu utoi.
Unatoa masalia. Na Mungu angalii masalia kwamba chenchi imebaki kutoka Mbezi Mwisho hadi Makabe. Na arudi kushingapi? 500. Unatoa buku 500 ndio unatoa sadaka. Wewe utakuwa maskini miaka yote, utakufa na Yesu yuko ndani. Wengine afu walokole ndio watoe sadaka. Haleluya. Walokole, mimi Yesu ni Bwana na Mwokozi wa maisha yangu. Toa sadaka. Shika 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 shika. Shika nini? Toa sadaka. Toa.
Mkristo kuambia swala la kutoa, yani unagombana naye kabisa, angalia atakula fedha wewe.